Na tayari roho yake inakuwa imeinuliwa, anapata muunganiko wa kiungu.
Wastahili wewe Bwana. You get a song? Can we go now? Bwana
Inua mikono juu mchana wa leo.
wastahili wewe Bwana. Oh, Bwana. Oh, wastahili wewe Bwana. Abayedama. Wewe Bwana. Wastahili wewe Bwana. Okay. Wastahili wewe Bwana. Wastahili wewe Bwana. Wastahili wewe Bwana. Okay. Hallelujah. Wastahili wewe Bwana. Abayadalaboshanarara. Ayetabanara. Wewe Bwana. Wastahili wewe Bwana. Aha! Aha! Elele shaha. Lord, we thank you.
Baba, asante,
There is no one like you.
hayupo mwingine kama wewe.
You are powerful.
Wewe ni mwenye uweza, wewe ni mwenye utukufu,
You are glorious. You are fearful in worship.
umejaa nguvu, umestahili kuabudiwa.
We glorify you, Lord.
Tunakuabudu, tunakutukuza kwa jina la Yesu Kristo, amen.
In Jesus' name. Amen. Can we give Jesus a big
Piga makofi na vigelegele. Hayo makofi ni ya mtendaji wa kata. Makofi ya Yesu juu.
hallelujah? Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Okay, the sound, can you increase my sound back so that I don't stray too much?
Unaweza ukaongeza sauti microphone utengeneze vizuri, asitumie nguvu nyingi sana, bado ana muda mrefu, ana siku nyingi za kuhudumu.
I want to thank God for Bishop
Nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya askofu
and for Mama,
na kwa ajili ya mama
for the heart that God has given to them.
na kwa ule moyo wa upendo ambao Mungu amewapa.
They have a heart for the kingdom.
Wana ule moyo wa ufalme,
They love God.
wanampenda Mungu,
And if there's anything they want, they want to genuinely serve God
na ninaona kabisa wanataka kumtumikia Mungu kwa nguvu sana,
and want to genuinely raise a people for God, not for themselves.
na wanataka kuinua kanisa na watu kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili yao.
The passion that flows in their blood,
Ni kama wana matunda ndani ya damu yao.
they want to raise people that they will take to heaven together.
Wanataka kuinua watu ambao watawachukua waende nao mbinguni. Hayo makofi kwa ajili yao ni muhimu sana.
Each time you see them,
Na kila muda unapowaona
there is a burning desire
wana kiu ya kuzaa.
that they want to make sure
Wanataka kuhakikisha
that for every soul that God put in their hands,
katika kila nafsi ambayo Bwana ameweka mikononi mwao
that they will not lose it to the devil.
isije ikapotea kwenda jehanamu.
So I want us to stand on our feet
Nataka tuinue imani zetu.
for 1 minute
Tuinuke kwa miguu kwa dakika moja.
and let's honor these wonderful people.
Tuwapigie makofi ya heshima, tuwaheshimu.
Let's honor them.
Sijasikia vigeregere kwa wamama, sijasikia mirusi kwa vijana.
Let's honor them.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Please be seated.
Unaweza ukaketi mahali ulipo sasa.
You know, Mama is a woman of few words,
Yaani mama ni mama ambaye amejaa neno,
but full of fire.
amejaa moto.
Don't play with Mama.
Yaani usicheze naye kabisa.
Anytime she's looking at you,
Yaani ikitokea na kuangalia,
her tongues are put in fire.
yaani ni kama miale ya moto inatoka kwake kwenye macho yake.
You know, when you have a mama like this behind you,
Unajua ukiwa na mama bora kama huyu, yaani huwezi kupotea, na kuhakikishia.
you will do exploit. I'm telling you. Thank you so much, Mama.
Asante sana mama.
Asante sana, Mama.
Yes, Mungu akubariki mama.
Hallelujah.
Hallelujah.
I wanted to understand what I started this morning.
Nataka muelewe kile ambacho nilikianzisha kwenye ibada ya kwanza,
Battles at the gate.
yaani vita katika malango.
In Matthew chapter 16 from verse 17 and 18,
Katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 17,
and Jesus answered and said unto him,
na Yesu alijibu akamwambia,
Blessed art thou, Simon Bar-Jonah,
umebarikiwa Simoni Bar-yona,
for flesh and blood had not revealed it unto thee,
kwa sababu damu na nyama havijakufunulia wewe jambo hili,
but my Father which is in heaven.
lakini Baba yangu aliye mbinguni.
And I say unto thee,
Nami nakuambia wewe,
thou art Peter,
wewe ndiwe Petro,
and upon this rock
na juu ya mwamba huu
I will build my church,
nitalijenga kanisa langu,
and the gates of hell
wala malango ya kuzimu
shall not prevail
hayataliweza.
against it. I will build my church,
Nitalijenga kanisa langu,
but the gates of hell.
malango ya kuzimu.
I want to talk to us briefly
Nataka niseme nanyi kwa kifupi
on the battles of the gate.
juu ya vita ya kwenye malango.
Every one of us seated here,
Kila mtu aliyeketi hapa,
our greatest battle
vita yetu kubwa
is not where we are coming from.
sio kule tunakotokea.
Our greatest battles are battles at the gate.
Vita yetu kuu ni vita zilizoko kwenye malango.
There is an invisible gate
Katika lango hili la kuingilia
there is a gate you can't see with physical eyes.
kuna malango huwezi kuyaona kwa macho haya ya nyama, lakini malango haya
But this gate, they have formed resistance.
yana vizuizi vinavyokuzuia usiingie.
This is not the life you want to live.
Haya sio maisha ambayo ungependa kuishi,
This is not the plan you have for yourself.
na mipango hii sio uliokuwepo nayo.
These are not what you are expecting to get.
Unaishi maisha ambayo hukutarajia,
But how come
lakini nimekuja,
anytime you get close to something,
kila unapokaribia kitu
you end up not getting it?
unajikuta ukipati wala.
It means that there is an invisible gate.
Ina maana kuna lango lisiloonekana,
And that invisible gate
na hilo lango lisiloonekana
has the ability to hinder you.
lina uwezo kukuzuia.
So there are three kinds of gates
Na kuna aina tatu za malango
that we must open.
ambayo lazima tuyafungue, na kuanzia kesho
And from tomorrow, we are going to be looking how to unlock the gates.
tunaenda kuangalia namna ya kufungua hayo malango.
But there are gates.
Hayo malango jinsi ya kuyafungua.
There are invisible gates.
Kuna malango yasiyoonekana
There are gatekeepers.
ambayo yanakuzuia, na kuna watu ambao wanatunza malango hayo.
There are men that keep gates. The Bible says that the Spirit carried Ezekiel
Biblia inasema kwamba Roho alimbeba Ezekieli
and brought him to the gate
na akampeleka kwenye malango na akamwita akamwambia,
and told him, Son of man, see what they do at the gate.
angalia wanachofanya kwenye mageti.
There are people that stand at the gate of your destiny.
Kuna watu wanaosimama kwenye mageti ya hatima yako.
There are powers that stand at the gate of your destiny.
Kuna nguvu zinazosimama kwenye malango ya hatima yako
They didn't stop you when you started.
na zinaharibu pale ulipoanzia.
But the moment you come to the gate,
Unapofika kwenye malango
the fight increases.
na vita inaongezeka.
When Simba boys
Wale simba
are going to play their football match,
wanapoenda kucheza mechi yao, wanapoenda kucheza,
as they go to play, everybody is not watching the players.
kila mtu anataka kuangalia wachezaji,
But there is one player, as he takes the ball and come to the 18 yards,
lakini kuna mchezaji mmoja anapochukua mpira na akaingia boksi 18 la wapinzani,
the moment it comes to the 18 yards,
anapoingia kwenye 18 za wapinzani,
the defense increase.
yani wale mabeki wanakuwa makini naye, na yule striker anageuka,
The strikers return. The midfielders return.
na wale viungo wakati wamesogea
And they come to defend.
wanakuja kumzuia,
They are defending the ball
wanauzuia mpira kwa sababu mlango
because they know you are at the place you can score.
yuko katika maeneo ambayo anaweza kufunga goli.
I have good news for somebody.
Nina taarifa njema kwa
God is about to open for you.
Mungu anakaribia kufungua malango kwa
God is about to open for you.
milango inakaribia kufunguka kwa ajili yako.
God is about to open for you.
Mungu anafungua milango kwa ajili, milango inakaribia kufunguka.
God is about to open for you. God is about to open for you.
Mungu anaifungua milango kwa ajili yako.
He will open that door for you.
Yeye anafungua milango kwa ajili yako.
He will open it for you.
Atafungua kwa ajili yako.
Lift your hands and say, Lord,
Inua mikono, sema Bwana, fungua.
open. Say, Lord,
Sema Bwana, fungua.
open. Say, open.
Sema fungua.
Stand on your feet. Say, all ye doors.
Sema Yesu Kristo.
Hapana, hapana, hapana. All ye doors, doors.
Sema nyie milango yote,
All ye gates,
nyie malango yote,
open for me.
funguka kwa ajili yangu.
Stand on your feet. Say, open.
Simama, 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 omba kwa nguvu.
Open your mouth. Say, open.
Niamuru malango yafunguke kwa ajili yako.
Open. Open.
Malango ya biashara, malango ya uchumi, malango ya kazi, malango ya shule, malango ya kufanikiwa, malango ya ndoa yafunguke kwa ajili yako.
Open. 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 Pray now. Open.
Fungua malango, malango ya uzazi Yafunguke kwa ajili yako.
Open.
Kila lango lililofungwa kwenye maisha yako lifunguke kwa jina la Yesu.
Open.
Waliofungwa kwenye malango ya uchumi leo yafunguke kwa jina la Yesu.
Open.
Piga kila malango, piga kila malango, piga kila lango lililofungwa kwenye maisha yako. Sijaona watu wanaomaanisha kufungua malango kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. In the name of Jesus.
Amen.
Amen. Please sit down.
Unaweza ukaketi.
Bishop,
Askofu,
please sit down, sir.
unaweza ukaketi.
Ezekiel. Ezekiel
Ezekiel
is a prophet.
ni nabii,
He pastored the people for years.
amehudumia watu kwa miaka mingi, akagundua
He realized they are not progressing.
hawaendelei, hakuna maendeleo,
The people are not progressing.
watu hawaendelei, wako vile vile.
Only few people
Ni watu wachache sana katika taifa zima waliokuwa wanafanikiwa,
in the whole nation were prospering. And the people who are prospering,
na watu waliokuwa wakifanikiwa
they were 25
walikuwa ni watu 25 tu,
only.
watu 25 katika taifa zima,
A nation of about 5 million,
taifa lenye watu karibia milioni 5,
only 25 people
watu 25 tu walikuwa wakifanikiwa, wakiinuka, wakiongezeka, watu 25 tu,
prosper, succeed, increase, only 25. Only 25.
watu 25 tu.
Ezekiel was troubled.
Ezekiel alipata shida.
Bishop, Ezekiel was troubled.
Askofu, Ezekiel alipata shida ndani yake.
How do you feel
Unajisikiaje
that the whole nation,
kwamba taifa zima watu wachache tu ndio wanaweza kufanikiwa?
only few people can succeed? So Ezekiel was praying,
Kwa hiyo Ezekiel alipata shida juu ya hilo jambo.
was praying, was praying, was praying.
Alikuwa anaomba, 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 na siku moja
And one day, the Spirit carried him
Roho wa Bwana akambeba
in the Spirit
katika ulimwengu wa roho
and brought him at the gate
na akampeleka kwenye malango, akamwambia Ezekiel,
and said, Ezekiel, look at this man,
angalia watu hawa walioko getini, watu 25.
25 of them. Do you see where they stand?
Unaona walivyosimama?
They stand at the gate.
Wamesimama kwenye malango getini, na unaona wanachokifanya,
And do you see what they are doing? They give wicked counsel.
wanatoa maneno ya laana ya uovu.
You see what they are doing?
Unaona wanachokifanya, wanawazuia watu.
They are stopping people. But these 25 men
Lakini hawa watu 25 ni watu wakuu.
are great people. Jaazaniah
Jaazania alikuwa miongoni mwao, Pelatia alikuwa miongoni mwao.
was among them. Pelatiah was among them. These were noble men.
Watu walikuwa ni watu wakuu,
These were respected men.
walikuwa ni watu wenye heshima zao.
Can I pray for somebody here?
Naweza nikaomba kwa ajili ya mtu hapa.
That gate
Hilo lango
that the enemy has built
ambalo adui amelijenga
in your father's house,
katika nyumba ya baba yako,
that no member of your family
kwamba hakuna yeyote kwenye familia yenu
will ever break out,
ambaye atapata mpenyo na kufanikiwa, jioni hii hilo lango linafunguka kwa ajili yako.
this afternoon, that gate will be open for you. Let me say it again. There is a gate that in the family, nobody has done something different.
Kuna lango katika familia kwamba hakuna mtu ambaye amefanya kitu cha tofauti.
It's the same story.
Yaani ni hadithi zile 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 zile, mko hatua ile ile, kila mtu.
Everybody, they comes here, they struggle, they die.
Wanakuja wakifika kwenye hilo lango wanajitahidi, lakini wanakufa.
It is repeated,
Ni mambo yanayojirudia kwenye familia, inajirudia.
repeated, repeated, repeated. But the Lord sent me here
Lakini Bwana amenituma hapa nimwambie mtu hapa, malango yako
to tell somebody, your gate is about to open.
yamekaribia kufunguka.
Bishop, when the gate opens,
Askofu, milango inapofunguka
people don't struggle.
Watu hawapati shida, hawatumii nguvu nyingi kufanikiwa.
I'm standing here
Nimesimama hapa
because you opened the gate.
kwa sababu askofu amenifungulia mlango.
I can move here
Naweza nikatembea huku kwa sababu askofu amemfungulia mlango.
because you open. Can I prophesy?
Naweza nikatabiri hapa
In the name of Jesus, your gate of destiny is about to open.
kwa jina la Yesu, malango yako ya hatima yako yanafunguka kwa jina la Yesu.
Your gate of destiny
Malango ya hatima yako yamekaribia kufunguka.
is about to open. Your gate of destiny, your gate of breakthrough
Malango ya hatima yako, malango ya kupenya kwako yamekaribia kufunguka.
is about to open. You are about to enter where your father could not enter.
Umekaribia kuingia mahali baba yako hakuingia.
You are about to enter where your mother could not enter.
Umekaribia kuingia mahali mama yako hakuingia.
I prophesy to you by the Spirit of God, may your gate open.
Ninatabiri kwako kwa Roho wa Bwana, malango yako yafunguke.
Please sit down.
Unaweza ukaketi, sikiliza.
In Revelation chapter 3 verse 7, Revelation chapter 3 verse 7,
Ufunuo sura ya 7,
and to the angel of the church in Philadelphia write this
na kwa malaika wa kanisa la Philadelphia mambo haya.
thing, say he that is holy and he that is true, he that has the key of David.
Ufunuo 3:7.
It's my interpreter today. Hey,
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika.
Jambo. Clap for this interpreter.
Nipigie makofi.
Pigia makofi interpreter.
Jamani, piga makofi. Ukiambiwa usimame hapa sio shughuli ndogo. Piga makofi.
Bishop. Hey, pigia makofi. Pigia makofi. Hey, asante sana. Asante. Amen. Okay. I am he that openeth,
Haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, na hakuna mtu
and no man shutteth.
atakaye
When I open, no man will close.
nitakapofungua hakuna mtu wa kufunga.
What is he opening?
Ni nini kinachofunguliwa?
He is opening doors and gates.
Anafungua milango na malango.
He said, I open.
Anasema nafungua,
No man close what I open.
na hakuna mtu wa kufunga nikishafungua.
I have set before you,
Nimetumwa kwa ajili yako, sio nyuma yako, sio pembeni yako.
not behind you, not beside you. I am going to set before you
Ninakwenda kusimama mbele yako
an open door,
na kufungua malango, na hakuna mtu atakayeweza kuyafunga.
and no man can shut it. This week, any door that God opened for you,
Wiki hii kila lango ambalo Bwana atakufungulia,
no witch will close it.
hakuna mchawi wa kulifunga.
Any gate God opened for you,
Kila lango Mungu atakufungulia, hakuna adui atalifunga.
no enemy will shut it. I am he that openeth,
Niko hapa kufungua na hakuna mtu, hakuna mtu.
and no man, no man. So what are the three gates?
Kwa hiyo ni malango gani hayo matatu?
What are the three gates?
Ni malango gani hayo matatu?
Are you ready?
Mko tayari?
Gate number one.
Geti la kwanza, lango la kwanza.
What are the three gates?
Ni malango gani hayo matatu nataka kuzungumza?
Number one
La kwanza
is a gate of the heaven.
ni lango la mbinguni.
The realms of heaven.
Ni lile lango la mbinguni, ulimwengu wa roho.
There is no armed robber in heaven,
Hakuna amloba kule mbinguni,
but heaven has a gate.
lakini mbingu zina malango.
And if the heavens are not open,
Na kama mbingu hazijafunuka,
You will not be able to do anything on earth,
Hautaweza kufanya chochote hapa duniani,
because our spirit connects to another higher spirit
kwa sababu roho zetu zinaunganishwa na roho nyingine zilizoko juu.
until that heaven gate opens.
Ni mpaka pale milango ya mbinguni itakapofunguka.
Jesus
Yesu
was the Son of God.
alikuwa ni mwana wa Mungu.
He came to this earth.
Alikuja hapa duniani,
He lived on earth
akaishi hapa duniani
for 30 years.
kwa miaka 30,
And he was known as the carpenter's son.
na kwa miaka hiyo 30 aliitwa mwana wa Sulemana.
He is the Son of God.
Ni mwana wa Mungu,
But here on earth, he was known as the carpenter's son.
lakini hapa duniani alijulikana kama mwana wa Sulemana kwa miaka 30.
For 30 years, nobody knew God was on earth.
Hakuna mtu alijua Mungu yuko duniani kwa miaka 30.
For 30 years, nothing was happening to him.
Hakuna kilichokuwa kikitokea kupitia yeye.
Then one day, he heard that John the Baptist was baptizing people.
Lakini kuna siku moja alienda kwa Yohana, alikuwa akibatiza,
So he went for the baptism.
alienda kubatizwa.
When he arrived at the place of the baptism,
Na alipofika mto Yordani,
John was baptizing people.
Yohana alikuwa akibatiza watu.
And when John took him
Na Yohana alipomchukua
and was baptizing him,
akimzamisha kwenye maji,
Jesus was praying when he was being baptized.
Yesu Kristo alikuwa akiomba. Alipokuwa akizamishwa kwenye maji,
From the day he was born,
tangu siku aliyozaliwa
there was no record of any tangible thing happening to his life.
hakuna kitu cha kikubwa ambacho kilikuwa kimetokea kwenye maisha yake.
He could not do miracle.
Alikuwa hawezi kufanya miujiza, alikuwa hawezi kuponya,
He could not heal the sick. He could never do anything.
alikuwa hawezi kufanya chochote.
And so the Bible says, as they dipped him in the water,
Lakini Biblia inasema, lakini alipozamishwa chini kwenye maji
as he was coming out
na alipokuwa akiinuka juu kwa mara ya kwanza,
for the first time, the gate of heaven
malango ya mbinguni yalifunguka.
opened. The moment it opened, there was a voice.
Na yalipofunguka kulikuwa na sauti,
This is my beloved Son,
huyu ndiye mwanangu mpendwa
in whom I am well pleased.
ambaye ninapendezwa naye.
This is my beloved Son.
Huyu ni mwanangu mpendwa.
And Jesus, when he heard that,
Na Yesu alipoisikia sauti ile,
he was carried by the Spirit
alibebwa na Roho
to the wilderness for 40 days.
mpaka kwenye jangwa kwa siku 40.
And the Bible says, when he fasted
Na Biblia inasema alipofunga kwa siku 40
for 40 days, as he returns, the Bible says his fame
na aliporudi, Biblia inasema ile ukubwa wake wa Roho, yani alijulikana.
spread abroad. The moment his heaven opened,
Malango yake yalipofunguka aliweza kufanya miujiza.
he could do miracle. The moment his heaven opened,
Malango yake ya mbingu yalipofunguka
he could do the impossible.
angeweza kufanya yasiyowezekana.
The moment his heaven opened,
Malango yake ya mbingu yalipofunguka
he became very powerful.
alijawa nguvu na uweza.
Until your heaven is open,
Ni mpaka mbingu yako ifunguke.
there are certain powers you cannot get.
Kuna nguvu huwezi kuzipata mpaka malango ya mbinguni yafunguke.
I prophesy to you.
Ninatabiri kwako,
There is somebody in this service.
kuna mtu katika ibada hii,
God sent me specifically for you this afternoon.
Mungu amenituma kwa ajili yako mchana wa leo,
He said that struggle you have been struggling for many years,
kwamba hicho kiharusi au stroke umepitia kwa muda mrefu,
the gate of your next level is about to open.
malango ya hatua nyingine yanafunguka. Kile ambacho umekuwa ukipambana nacho kwa muda mrefu, sasa malango yanafunguka, unapita. Sema amen.
It's like these people, let me check. It's like these people like to shout.
Ni kama upande huu hamuelewi, labda huku ndo wanaweza wakanielewa.
I pray for these people here.
Ninaomba kwa ajili ya watu hawa hapa.
That the gate of your destiny
kwamba malango ya hatima zenu
for your next breakthrough,
kwa ajili ya mpenyo wenu mwingine Mungu anayafungua.
God is opening it. These people are not shouting amen.
Hawa nao ni kama hawaelewi.
I'm looking for people who are shouting amen.
Ninaangalia watu ambao watapiga kelele na shangwe, ambao wanaweza wakalipokea neno kwa nguvu.
These people here, these people here.
Nahamia upande huu.
I pray for these people.
Ninaomba kwa ajili ya watu hawa.
I'm looking for people with amen.
Ninatafuta watu wenye amen kubwa.
The door of that destiny
Malango ya hatima yako yanafunguka.
is about to open.
Hawa wamejitahidi sasa, nategemea hawa wafanye vizuri zaidi upande huu.
No, no, no. These people here, the world is about to celebrate somebody.
Na dunia inakaribia kumsherehekea mtu.
For the people here, the Lord said I should tell you, the door to your destiny, the gate to your next level is about to open.
Kwa watu mlioko hapa, Bwana ameniambia niwaambie, malango ya hatima yenu, malango ya kwenda mpenyo wa pili yanafunguka.
Where are these people here?
Haya, watu hawa hapa, watu hawa hapa, hawa watu hapa, Bwana ananiambia niwaambie, kuna lango, kuna geti kwa ajili ya wewe kwenda kiwango kingine, kwa wewe kuinuliwa, kwa wewe kuinuliwa, kwa wewe kupenya, kwa muujiza wako.
These people here. These people here. The Lord said I should tell you, there is a door, there's a gate for your next level, for your promotion, for your lifting, for your breakthrough, for your miracle. That gate is open.
Hilo lango limefunguka, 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 limefunguka.
It's open. It's open. It's open. It's open.
Aya.
I prophesy.
Haya, upande huu ninatabiri mtu mmoja hapa, ninatabiri kwako.
I prophesy. Somebody here, I prophesy to you. You have been struggling.
Umekuwa ukipata shida, umetumia nguvu nyingi, lakini Bwana anasema ninapotabiri kwenu na wale watu kule kwamba niwaambie hilo lango ambalo baba yako hakuweza kuingia, hilo lango ambalo mama yenu hakuweza kuingia, leo hilo lango linafunguka, linafunguka kwa ajili yako, linafunguka, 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 linafunguka.
You have been crying. But God said, I should prophesy to you and that people there. God said, tell them that door that their father could not enter, that door that their mother could not enter, that from today, the door will be open for you. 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 Open for you.
Hizo kelele hazitoshi, linafunguka.
Open for you. Stand on your feet and shout open.
Wote sema linafunguka,
Shout open.
sema funguka, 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 linafunguka, sema funguka, sema funguka, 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 funguka.
Shout open. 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 Open.
Shakara baba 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 baba.
Take Jesus.
Mighty name.
When God, sir, opens a man's door,
Mungu akifungua lango,
he will stop begging.
sio kwamba ataomba.
He will stop suffering.
Utaacha kuwa ombaomba, utaacha kupitia shida.
Things begin to happen, sir.
Mambo yataanza kutokea.
God said, tell these people, tell your people, I, the Lord, am opening their doors.
Mungu akasema, waambie watu hawa, waambie hawa watu, mimi ni Bwana, ninafungua malango yao.
I see here, there are some of you, God is opening for you
Ninaona mtu hapa, kuna watu miongoni mwenu, Mungu anafungua malango kwa ajili yenu.
door to do business in China.
Malango ya biashara kwenda China yanafunguka. Yes. Aramasaka.
Hear me.
Nisikilize.
I said, there are some of you, God is about to open for you doors.
Ninasema kuna miongoni mwenu milango inafunguka kwa nyie.
You will do business in China.
Mtafanya biashara China,
You will do business in America.
mtaenda Marekani.
I prophesy, may that door open.
Ninatabiri hiyo milango ifunguke, hilo lango lifunguke, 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 lifunguke,
May the door open. May he open. May he open. May he open. May he open.
Struggled for too long.
Umeteseka kwa muda mrefu.
I came here to help you open that door
Nimekuja kuambia, kukusaidia kufungua hilo lango. Yes.
that your father couldn't open.
Lile ambalo baba yako hakuweza kufungua.
The door your mother could not open.
Lango ambalo mama yako hakuweza kufungua.
I don't know who you are, but God said, your mother suffered.
Sijui ni nani, lakini Bwana amesema mama yako alipitia mateso, alisumbuka, lakini hakuingia.
She struggled. She didn't enter. Your father struggled, did not enter.
Baba yako alijitahidi sana, lakini hakuingia.
But for you, for you, for you, you will enter.
Lakini kwako, kwako, kwako unaingia, unaingia, unaingia.
You will enter. Stand on your feet, shout, I will enter.
Simama kwa miguu yako, sema naingia, sema naingia, sema naingia, sema naingia, sema naingia, naingia, nitaingia, nitaingia, nitaingia.
Say, I will enter. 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 I will enter. I will enter. I will enter.
Shakarababababa.
I'm not going to be surprised
Sitashangaa
that after this conference,
baada ya kongamano hili nitakuwa na kuona Amerika, na kuona China, na kuona Marekani, na kuona Ulaya, kuona Ufaransa, na kuona Ujerumani.
I will see you in China, America, Canada, France. I prophesy. I prophesy.
Na tabiri, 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 tabiri.
I prophesy. I prophesy. I prophesy. I prophesy. I prophesy. I prophesy. Open!
Funguka, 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 funguka.
Open! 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 I'm going to ask you to pray
Sijataka muombe, nataka muombe kwa dakika moja.
for 1 minute. What is that door
Ni lango gani hilo?
and that gate that your parents
Ni geti gani hilo ambalo wazazi wako hawakuweza kufungua?
could not open? You saw your father and your mother.
Umewaona baba yako na mama yako wakipitia shida, na wewe mwenyewe ukasema sitakuwa kama hao.
They suffered. And you told yourself, I will not be like them. But what is happening now?
Lakini kinachotokea, yani ni unajaribu kutumia nguvu nyingi, lakini ninasema utapenya.
You will pray tonight. Say, Father.
Sema Baba,
Say louder.
sema Baba,
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu,
Every door,
kila mlango,
every gate
kila lango
that leads to my destiny,
ambalo linazuia hatima yangu,
be open for me by fire.
funguke kwa moto.
Clap your hand and pray now.
Piga makofi ya nguvu wakati malango ya piga makofi, piga makofi kwa moto, malango by fire, kwa moto, lango linafunguka kwa moto, inafunguka.
Clap your hand and pray. Be open for me by fire. Be open for me by fire. Be open for me. Be open for me by fire. Be open for me by fire.
Sema kwa moto, ifunguke.
Be open for me by fire.
Sema kwa moto, lango la hatima yangu ifunguke, lango la mbingu yangu.
Clap your hand. Pray now. Pray now.
Omba sasa, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu.
Pray now. Pray now. Pray now. Open.
Funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu.
Open. Pray now. It must open. It must open.
Kila malango yanafunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
My door must open. My gate must open.
Ufungukie kwa malango.
Pray now. Pray.
Omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, omba,
Pray. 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 Pray, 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 pray.
omba, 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 omba,
The door must open.
kwamba milango ifunguke, malango yangu yafunguke, malango ya hatima yangu lazima yafunguke, malango ya hatima yangu lazima yafunguke, malango ya hatima yangu lazima yafunguke.
My gate must open. The door of my destiny must open. The door of my destiny must open. The gate of my destiny must open. Somebody pray.
Mtu omba, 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 omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, malango ya hatima yako yafunguke mchana wa leo.
It must open. Somebody pray. It must open. Somebody pray. It must open. Somebody pray.
Omba, omba, watu wanao malango ya biashara yanafunguka, malango ya kazi yanafunguka, malango ya ajira yanafunguka.
Somebody pray. Somebody pray.
Omba, omba, yanatokea, inatokea, omba, inatokea
It must open. My door must open. My children's door must open. My destiny must open.
hatima yangu.
Somebody pray.
Omba, ombea watoto
Somebody pray.
Refuse.
Wazazi wangu, nakataa kufa hivi, ninakataa, ninakataa kufa bila kufikia hatima yangu.
I refuse to die like this. I refuse to die like this. My gate must open. Must open.
Kila malango yangu lazima afunguke, lazima afunguke, lazima afunguke, lazima afunguke.
Must open. Must open. Must open. Must open. Somebody pray.
Kila mtu omba, omba, omba.
Somebody pray. Yes.
Yes, ndiyo yanafunguka, yanafunguka.
Must open. Somebody pray.
Omba kwa nguvu.
Ay, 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 ay.
Ya.
Kelabadasha.
Yekara, rikara, jekereba, zikaraba, yakaraba.
Kelabadadede. Seleterede. Kelabatosa. Shelabagadada. Telesotala.
Malango yanafunguka, lango la biashara linafunguka.
Elafeletede. Sepeletona. Hesatatata.
Akara, jekere, jekere.
Erapatosilia. Shebaratea. Somebody pray.
Kila mtu omba, omba, malango yako, malango yangu, lango langu lazima.
My gate must open. My gate must open. My door must open. That devil is a liar.
Ya huyo shetani ni mwongo, shetani ni mwongo.
That devil is a liar. Somebody pray.
Malango yako yanafunguka. Nena kwa lugha, omba, nena kwa lugha.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu,
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Tomorrow, we'll start the battle.
Kesho tutaanza vita,
Tomorrow we'll start that battle.
tutaanza vita kesho.
Stubborn gates. Stubborn gates.
Yale malango jeuri, kesho
Tomorrow, we will begin to confront these gates.
tutaanza kuyakabili hayo malango,
But right now,
sio kama hivi.
I want to pray for one set of people.
Lakini sasa nataka niombe kwa ajili ya watu wachache.
You've been working in an office,
Umekuwa ukifanya kazi ofisini,
but no promotion.
lakini hupati promotion, huinuliwi, hupati vyeo,
You've graduated from school.
na ulihitimu vizuri kabisa, una elimu nzuri na vyeti vizuri,
You've been looking for a job.
lakini umekuwa ukitafuta kazi,
And anytime you apply for a job,
na kila unapoomba kazi
it looks as if you will get the job.
inaonekana kama sasa hivi unapata kazi kabisa, yani unaona kabisa kama unakaribia kupata kazi, lakini wanakuambia tutakupigia simu kesho,
Then they just tell you, we'll get back to you. And you have never heard from them.
lakini kuanzia hapo hawakupigii simu.
You work in a place,
Unafanya kazi au unaingia sehemu
you are giving your best.
na unafanya vizuri sana, unatumia nguvu zako nyingi, unajitahidi,
And when you were due for promotion,
lakini inapofikia wakati wa wewe kupata promotion au cheo, wanakuacha.
they sacked you. You lost the job.
Pengine wanakufukuza, unapoteza kazi.
You are a young girl.
Pengine ni mrembo, msichana mzuri,
Every time you start a very good relationship
na unapopata kijana amekuchumbia, mmeanza mahusiano vizuri, na inapokaribia kwenye ndoa, kuna kitu hapo katikati kinatokea, mnaachana.
that will lead to marriage, something happened.
It ends bad.
na inaishia vibaya, unaumizwa vibaya sana.
You are a business person.
Wewe ni mtu wa biashara, biashara yako
Your business has never grown above a certain amount of money.
haijawahi kupanda kiwango fulani cha pesa, yani ni kama huvuki kwenye milioni 10 pale, yani iko chini hapo.
You
Kila ukijitahidi kwenda juu inaishia pale.
have prayed,
Na umekuwa ukiomba lakini hujapata kile unachotarajia.
but you are not getting it. Not that you have not prayed,
Sio kwamba hujaomba,
but you are not just getting it.
lakini hujapata lile hitaji lako.
There is something that has formed the resistance
Kuna kitu ambacho kimetengeneza kama ukuta wa kizuizi
that said you can never come out.
ambacho kinasema huwezi kupenya hapa,
And I said you can never enter into your destiny.
na kinasema huwezi kuingia kwenye hatima yako.
If you are standing here now,
Na kama mtu wa aina hiyo umesimama hapa,
and one of the things I mentioned
na kati ya hivi vitu nilivyovitaja lolote linakuhusu,
is what is working in your life.
na hicho kwamba ndicho kinachofanya kwenye maisha yako, ni kinatokea kwenye maisha yako.
Something is always saying no to you.
Yaani kuna kitu kinakukatalia, kinasema hapana, hapa upenyi, hapa ufanikiwi.
You are always experiencing rejection.
Yaani umekuwa ukipitia kukataliwa mpaka umezoea hali ya kukataliwa.
You are always experiencing disappointment.
Yaani umezoea hali ya kukatishwa tamaa na kuumizwa.
You are not lazy.
Wewe sio kwamba ni mzembe, unafanya kazi kwa nguvu, kwa bidii kabisa,
You are hardworking. But you cannot tell why
lakini hupati sababu ni kwa nini,
things are not working.
kwa nini mambo haya hayafanikiwi.
You can't tell what is happening.
Yaani hupati sababu kwa nini mambo haya yananitokea.
You are gifted.
Una kipawa, una karama kabisa, na unajua ninayo hii karama ambayo dunia nzima inaweza ikaona, lakini huna sababu ya kueleza kwa nini unashindwa kupenya.
You know you have these gifts that the world will see. But you can't tell why. You can't just break through. You are not an ordinary human being.
Wewe si mtu wa kawaida,
But you cannot tell why.
lakini huwezi kutoa sababu ni kwa nini.
Why is my life like this?
Kwa nini maisha yako yamebaki chini kwa ya kawaida?
Why is when it comes to me,
Kwa nini inapokuwa mimi inakuwa tofauti, wakati wengine wanafanikiwa mimi sifanikiwi?
it's always the different one? If I'm talking your case,
Kama ninazungumza kesi yako, kama uko hapa mtu wa aina hiyo, umepitia vita hiyo,
if you are here, you are going through this battle. It's a battle at your gate.
ni vita kwenye malango yako.
Satan will not allow you enter.
Shetani hakuruhusu uingie, hata kuruhusu,
He will not. God said, I can only help you.
lakini Mungu amesema yeye tu ndiye wa kukusaidia.
If you are standing here, you belong to these categories.
Kama umesimama hapa mtu wa aina hiyo na uko katika hayo niliyoyasema, na nimemwomba Bwana, umemwomba Bwana unasema nimechoka, fungua malango haya kwa ajili yangu.
And you are saying, Lord, I'm tired. Open this gate for me. If you are that person, leave your seat and come to the altar.
Kama uko mtu wa aina hiyo, njoo hapa mbele. Watu wenye matatizo, wenye shida, wenye changamoto ambazo zimekuwa zikijirudia mara kwa mara, malango yenu yanakwenda kufunguka.
Hayaparoskilatapa. Shekaparofilatanata. Hayatanekatata. Mahesolehatea.
Yes.
Parosilahafatiniata.
Roho wa Bwana yuko hapa kufungua malango yako.
I have battled for too many years.
Umekuwa na vita kwa miaka mingi.
I have battled.
Unasema nimepigana vita kila muda, kila mara.
Anytime it gets to my turn to be announced, to be lifted, something must happen.
Inapofikia wakati wangu ili nitangazwe, ili niinuliwe, kuna kitu kinatokea,
Something strange will happen.
kuna kitu kibaya kinatokea.
I don't know why.
Sijui ni kwa nini inapofikia mimi inakuwa tofauti na wengine.
When it comes to me, it's always different. There are other people, they are not living right, yet they are getting things.
Kuna watu wengine hata hawaishi vizuri, wana madhambi, lakini bado wanafanikiwa.
I'm living for God.
Lakini mimi namtumikia Mungu.
How come me, I'm always getting negative?
Inakuwaje mimi mtumishi wa Mungu ninapata vitu vibaya tu?
How come I'm always rejected?
Kwa nini ninakataliwa mara zote?
How come I'm always disappointed?
Kwa nini ninakatishwa tamaa?
What have I done to life that life is treating me like this?
Nimekosea nini kwenye maisha? Nimekosea nini? Maisha yangu yananipiga.
What have I done?
Nimekosea nini?
I'm strong.
Niko imara namtumikia Mungu.
What have I done that life is treating me this bad?
Nimefanya kitu gani ili maisha yananipiga hivi, yananiumiza?
I didn't give back myself.
Sijaamua mimi vita iwe hivi.
But when will this suffering end?
Lakini kwa nini mateso haya yataisha lini?
When will this battle end?
Mateso haya yataisha lini?
When will I be celebrated?
Nitasherehekea, nitafurahia lini?
When will I laugh?
Nitacheka lini?
When will my tongue come?
Nitafanikiwa lini?
When will people gather to say congratulations?
Watu watakuja lini kunipigia makofi na kunishangilia?
Lord, I'm here now.
Bwana, niko hapa sasa.
Fight for me.
Nipiganie.
Lord, I'm here now.
Bwana, niko hapa.
Arise and fight for me.
Nipiganie.
Arise.
Inuka.
Fight my battle.
Nipiganie vita yangu.
Fight my battle.
Pigania vita yangu.
Fight my battle.
Maombi mngekuwa mnaiomba.
Fight my battle.
Nipiganie vita yangu.
Fight my battle.
Nipiganie vita yangu.
Fight my battle.
Bwana inuka.
Fight my battle.
Pigana vita yangu.
Fight my battle.
Pigana vita yangu.
Fight my battle.
Mwambie Yesu ainuke apigane vita yako.
Fight my battle. Fight my battle.
Nategemea watu muombe.
Fight my battle.
Bwana apiganie vita yangu.
Lord, arise.
Bwana inuka.
Fight my battle.
Pigana vita yangu.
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 Fight my battle.
Simama upande wangu.
Fight.
Pigana.
Fight for me.
Pigana.
Fight for me.
Nipiganie.
I'm here.
Niko hapa.
I'm here, Lord.
Niko hapa Bwana.
Fight for me.
Nipiganie.
Fight for me.
Nipiganie.
Fight for me.
Nipiganie.
I'm here, Lord.
Niko hapa Bwana.
Fight for me.
Nipiganie.
I'm here.
Niko hapa.
I will not go until you bless me.
Sitarudi mpaka unibariki.
I will not go until you open for me a door.
Sitarudi mpaka ufungue malango kwa ajili. Bwana.
Lord, arise.
Bwana, inuka.
Arise.
Inuka.
Arise.
Inuka.
Arise.
Inuka.
Arise.
Inuka.
Oh Lord, arise.
Bwana, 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 ombeni maombi.
Oh Lord, arise.
Bwana, inuka.
Fight for me.
Nipiganie. Nipiganie.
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 Fight.
Nipiganie. Mwambie Bwana ainuke apiganie ndoa yako. Mwambie Bwana ainuke apiganie biashara yako. Mwambie Bwana ainuke apigane kwa ajili ya ajira yako.
Cry to God.
Huu sio wakati wa kukaa kimya.
Cry to God.
Omba kwa Bwana.
Cry to God.
Huu sio wakati wa kukaa kimya.
Cry to God.
Mwambie Bwana kupigania.
Cry to God.
Mwambie Bwana kupiganie.
Cry to God.
Mwambie Bwana kupiganie.
Cry to God.
Nione watu nione watu wanaomwambia Bwana piganie.
Cry to God. Raise a cry. Cry to God. Cry.
Bwana,
Raise a cry.
omba Bwana pigane.
Cry to God. We cry to God.
Mfalme wako akuinue, akuinue.
We cry. Arise. We cry.
Inuke Bwana, ainuke kwenye maisha yako.
Arise. We cry.
Omba Bwana akupiganie, akupiganie.
Arise. Fight for us.
Arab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 a. Shakarababababababa. Bwana ameinuka kupigana vita yako. Bwana ameinuka kufungua malango yako. Bwana ameinuka kufungua malango yako. Bwana ameinuka kukupigania. Bwana ameinuka kukuinua. The King of Glory is here. The King of Glory is here. The warrior is here. Great in battle is here. The Lord of Lords is here. Yuko mahali hapa mfalme wa utukufu.
Sogea msaidie watu. Uweza wa Mungu unapita mchana wa leo. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kufungua malango. Kila lango lililozuia hatima yako linafunguka mchana wa leo kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Every battle is ceasing. Yes. Kila vita iliyoinuka juu yako inakwisha leo. Kila vita iliyoinuka juu yako inakwisha leo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Uweza wa Mungu uko mahali hapa mchana wa leo. Uweza wa Mungu uko mahali hapa mchana wa leo. He is here, the King of Glory. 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 Yes. The Holy Ghost is here. The Holy Ghost is here.
Jesus. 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 Kabayatata. Jesus. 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 Jesus.
Mighty.
Jesus. Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jesus.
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 Kwa jina la Yesu.
Ay, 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 ay. Jesus.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Jesus.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus is here. The King of Glory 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 is here. Mfalme wa utukufu yuko hapa. Mfalme wa utukufu yuko hapa. The King of Glory is here.
Jesus.
The King of Glory is here. The King of Glory is here. The King of Glory is here. Yes. Yes, the King of Glory is here. The King of The King
Jesus. Jesus. Jesus.
Yes.
Jesus.
Kwa jina la Yesu.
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 Jesus. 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 Mama Shana. Jesus. Mahatiata. Hayapatela hatata. Sotelia. Jesus.
Jina la Jina la Yesu.
Jesus. Jesus.
Jina la Yesu.
Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Jesus. Ayabaratatirata. Katosahita. Parosila hatete. Shale mahatata. Kanosiha. Jesus. Jesus. Ayana mahadeata. Ana mahazotelia. Shata vatina hatata.
Kila hosa palia tana. Setetetetete. Setetete. Parosia. Shata. Hekanoha yatonoho. Semahate. Sotatea. Taraboshaliatana. Hele sonaha. Hemashiata. Jesus. Shatata. Kenanana sona teatosa. Aha. Aha. Hehatonia. Saleha fatia. Stand on your feet wherever you are.
Simama kwa miguu yako mahali ulipo.
Lift your hand before him.
Inua mikono juu mbele za Bwana.
Lift your hand.
Inua mikono juu
A mighty gate will be open for you.
na kupaka mafuta malango ya kufungukie.
That God will raise you to wipe away tears
Mungu atakuinua juu ambapo hukuwahi kufika.
from your family.
Kutoka pale ambapo familia yako haiwezi kufika.
God will raise you up for a purpose.
Mungu atakushangaza. Yes, kwa kusudi maalum.
He will connect you.
Atakuunganisha.
Receive.
Pokea kwa jina la Yesu.
Jesus. Lift your hand.
Inua mikono juu.
Say, Father,
Sema Baba,
in the name of Jesus,
kwa jina la Yesu,
open my gates.
fungua malango yangu.
Say, Father,
Sema Baba,
in the name of Jesus,
kwa jina la Yesu,
let the gate of my destiny be open.
malango ya hatima yangu yafunguke.
Jesus. Ashatate. Kalosilata. Lift your hand, say, Father.
Inua mikono juu.
Say, Father,
Sema Baba,
in the name of Jesus,
kwa jina la Yesu,
let the gate of my destiny
malango ya hatima yangu
be open.
yafunguke,
Be open for me.
yanifungukie,
Be open for my family.
yafunguke kwa familia yangu.
Now lift your hands above your head.
Inua mikono juu kabisa.
I'm going to ask the bishop to come.
Nataka nimwombe sasa askofu aje
I want him to speak over your hands that are lifted.
aweze kuzungumza juu ya mikono yote ambayo mmeinua juu.
He is a spiritual gatekeeper.
Yeye ni mtunza lango wa kiroho wa kwetu.
As he's speaking,
Atakapokuwa akizungumza, kuna kitu kitakuwa kikitokea.
something will be happening. Doors will be opening.
Malango yatakuwa yakifunguka.
Gates will be opening.
Malango yatakuwa yakifunguka.
Mkono wake aliye juu uwe juu ya maisha yako. Kila ulichotamani kikujilie, kila kulikozuiliwa kufunguke, ufikie hazina zilizofichwa, malango yaliyojizuia yafunguke. Neema ya Bwana iwe juu ya maisha yako, upewe kibali na upendeleo. Nuru za uso wa Bwana zikuangazie, ukauone wema wa Mungu katika maisha yako. Ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu wa Nazareti. Watu wote na tuseme amen.